Ndio wale Mafarisayo na wale Wayahudi wale walikuwa wakishangazwa na Bwana Yesu.
That's why the Pharisees and the Jews were surprised by the Lord Jesus.
Mbona huyu amezaliwa tukiona hivi hivi,
Why is this one born while I was saying?
na yeye anafanya maneno ambayo sisi hatuyawezi?
And is doing something that we are not able to work out.
Maneno haya aliyatoa wapi?
Where did he get these matters from?
Wanajua kabisa hata kule kuzaliwa kwake kulielezwa na malaika,
They knew how Jesus was born, which was told by the angels.
hata hao wanajua.
They know very well.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si kwamba hawajui, wanajua hizi kazi zote afanyazo hizi ni kwa sababu Mungu yupo pamoja naye.
It doesn't mean they never knew. They knew everything. All the works he performs, because God is together with him.
Lakini sasa inakuwa aibu kwao,
But now it's shame to them, because for them, they came first.
maana wao walitangulia, Torati yote wanaijua, waliisoma, lakini hakuna muujiza unaoweza kufanyika kwa sababu Mungu hayuko pamoja nao.
They know the law entirely. They read the law, but no miracle can happen because God is not together with them.
Sasa ikawa ni vita tangu Yesu, hata Yesu akaondoka, wakabaki mitume, wakawashangaza hao nao,
Now it was fight. From the time Jesus, till Jesus departed, they remained the apostles. They still surprised them.
wakaanza kufanya yale Yesu alikuwa akiyafanya.
They started doing what Jesus was doing.
Wakasema tumefikiri mambo haya yameisha, kumbe ndio yanaanza upya tena saa hii.
They said, maybe we thought this time has come to an end. So the apostles are still doing this.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakaanza vita na hao,
They started fighting them again.
maana waliona Yohana na Petro wameingia kanisani siku moja, na mwana kiwete alikuwa humo miaka karibu 40.
Because they saw John and Peter have got to church one day. And there was a crippled person. He was there for years. For almost 40 years.
Uko hapo mlangoni anaomba tu, anapewa shilingi watu wakipita.
At the doorstep, begging and begging. Given coins when people passed by him.
Lakini alipowaomba mitume wakashangaa, sasa atapewa mpaka lini?
But when he asked from the apostles, they were surprised again. Now, to be
Sera apone atafute mwenyewe.
given what? Let him be healed and seek his own property.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakamwambia, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho.
They told him, I don't have the silver or gold, but what I have, I'll give unto you.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende.
In the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk.
Akashikwa mkono akainuliwa.
He was held up his hand, he got up and walked.
Vile vifundo vya nyayo zake vikanyoka,
All the crippleness went away.
miguu ikarudi vizuri.
The legs were very stable from there.
Akaruka mbio,
Then he jumped, and
akaenda mbio akiwashikashika mikono.
when they are running,
Macho ya Wayahudi wote
the eyes of all the Jews
yakawakazia akina Petro na Yohana. Sasa
were earnest to Peter and John.
hata akina Petro wakashangaa sana.
Till Peter and John were surprised.
Enyi waume wa Israeli, mbona mnatutazama sisi kana kwamba tumemfanya huyu mtu aende kwa uwezo wetu au kwa utauwa wetu?
You men of Israel, why are you beholding us? As if we've met this man here to walk by our power or maybe our holiness.
Yesu Kristo yule mliyemkana mbele za Pilato, kwa jina lake huyo amemfanya mtu huyo amekuwa mzima vile mnavyomuona.
Jesus Christ, whom you denied, in his name, he has made this man to be very well.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana alitolewa nanyi mkamkana mbele za Pilato, huyo mkuu wa uzima.
Because he was taken and you denied him before Pilate, the senior person who owns life.
Angalieni sasa, kwa jina lake mtu
Now look now. In his name, that such person, this man has been all now.
huyo amekuwa mzima mbele zenu mkiona na macho yenu nyinyi nyote.
You all beholding openly.
Basi twajua mliyafanya haya kwa kutokujua, kama na baba zenu pia walivyofanya.
Now we know you did that for not knowing, as your fathers were, that they did also in the past.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakashindwa sasa watu wafanyeje?
They failed on what to do next.
Wanafanya kazi ambazo wao hawaziwezi.
They were doing things that they were not able to conduct.
Sasa huo ndio ulikuwa uchungu
Now they were so bitter in them.
wakati ya Wayahudi na wanafunzi wa Bwana Yesu.
At the time, the Jews and the disciples of the Lord Jesus, because they fought Jesus till they killed him.
Maana waliteta na Yesu mpaka wakamuua, akafufuka akarudi kwa Baba.
He resurrected and went back to God.
Kazi zile alizokuwa anazifanya wao, anazifanya yeye, akaziacha kwa hawa.
The works he used to perform, he left with these people here.
Si wale walikuwa wakiteta,
Not those who are fighting.
wakaanza kuzifanya tena.
They started performing again.
Ndio vita vikaamuka.
That's when the fights came up.
Hiyo vita haikusababishwa na vitu vingine, ni kwamba wanafanya vitu hawa wale hawaviwezi,
The fights were not caused by anything else. These people are performing things that they can't do themselves.
wanawaibisha.
They are shaming them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Walitamani kuizima hiyo kazi kabisa,
They really decided to silence all these works, but they could not be able to silence.
lakini haikuwezekana. Haikuwezekana.
They could not be able to silence.
Bado inaenda mbele mpaka kesho.
It's still moving on even to the future.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bado inaenda mbele mpaka kesho.
It's still moving on to the future without nothing else.
Vita vikubwa havikuwa vya maneno mengine, miujiza.
The fight was the miracles, the works of God,
Kazi za Mungu zinafanywa na watu ambao wao wanaona wao ndio wangestahili kuzifanya hizo kazi,
done by people whom they say they are the one who deserve to be performing all that.
na hawakutaka hayo mafundisho.
And they never wanted the teachings.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu ya kiburi.
Because of pride.
Kiburi kiliwaonyesha wao ndo wanajua, wao ndo wanaelewa, ndo walisoma Torati na sheria zote za Mungu.
Pride showed them they are the one who know much. They are the ones who understand much. They are the ones who studied the law and all the principles of God.
Basi kiburi hicho kikawafanya wawe chini, wanajiona juu, kumbe wako chini.
So that pride made them to be under. They felt themselves to be higher, yet they were down.